Msanii Aslay Isiaka amekuwa na matukio tofauti sana siku ya jana, and of course tuliona alishare vipande vidogo vya video vikionyesha akiwa kwenye studio ambapo alidai kuwa ni studio yake, na and of course aliandika maneno mengi ya kumshukuru Mungu, na pia aliwataka wasanii ambao wanafanya music hapa Tanzania kujiongea kwenye studio yake ili kwenda kufungua makao yao, akimaanisha kwamba yuko tayari kwa ajili ya kupokea watu ambao wanataka kufanya kazi za sanaa, na maanisha muziki na vitu vingine kama hivyo. And of course Aslay pia alitangaza rasmi kwamba yuko chini ya Rockstar Africa. And of course tunajua Rockstar Africa ni lebo kubwa duniani, na of course kwa Africa pia ni lebo kubwa. Ameshawahi kuwemo msanii kama Alikiba, lakini Ommy Dimpoz bado yupo Rockstar Africa, lakini kwa sasa pia ameongezeka Aslay, Abby Chams na Young Lunya Mbuzi GOAT. Au sasa Aslay ameongeza leo kipande fulani kupitia Instagram account yake na kuandika kwamba swala la muda mfupi tu kutimiza ndoto ninayo yote. Hatujui ni ndoto gani ambayo Aslay anaiota au ni ndoto gani ambayo amekaribia kuitimiza. And of course maneno yalikuwa mengi sana last week baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba Aslay angekuwa kwenye mikono yake basi ingekuwa mikono salama, pia angekuwa amefika mbali sana kwa kipaji ambacho yuko nacho. Na wengi wanadhani kwamba Aslay kutangaza kwamba yuko chini ya Rockstar Africa ni kumjibu Diamond Platnumz, na maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Aslay ameamua kujibu kikubwa. Ukipita pia kwenye peji yake pale utamkuta Kamanda Mzee Mkavu hapa anaongelea Kwisa, lakini pia Mwijaku DC kama DC amesema kwamba kijana ameamua kumjibu Mwambino kikubwa zaidi ya miaka 38 ambayo yuko nayo hajawahi kujibu jibu kama ambalo amejibiwa na Aslay. So endelea na sisi on Instagram, lakini pia una kipi cha kushare on Instagram ni abby1media. Share, like, subscribe our YouTube channel. On Instagram pia ni pettie_tz, pt_tz. Thanks for your time.